Wazalishaji na waingizaji wa bidhaa nchini wametakiwa kushirikiana na taasisi za serikali ikiwemo Shirika la Viwango Tanzania TBS katika kuhakikisha ubora wa bidhaa zinazozalishwa na kuingizwa nchini unazingatiwa ili kusaidia katika kulinda uchumi na kupunguza hasara kwa wafanyabiashara. Wito huo umetolewa na mkaguzi wa TBS kutoka kitengo cha ukaguzi wa bidhaa zinazoingia na kutoka nje ya nchi, Andalaziza Mwakyonde, wakati akizungumza na waandishi wa habari waliofika makao makuu ya TBS kujionea uzalishaji wa taasisi hiyo.
Shirika la Viwango linafanya ukaguzi wa mizigo yote kabla ya kusafirishwa kutoka kwenye nchi zinakotoka, pamoja na ukaguzi wa baada ya kuwasili. Ukaguzi wa kabla ya kuwasili unaitwa pre-shipment verification of conformity, ni uhakiki wa bidhaa na kupewa cheti cha ubora kabla ya kusafirishwa kuja Tanzania. Umuhimu wa utaratibu wa ukaguzi wa bidhaa kabla kuwasili ni kupunguza hasara kwa mfanyabiashara kwa kujithibitishia ubora wa bidhaa yake kabla ya kuondoka, lakini pia inarahisisha utoaji wa mizigo bandarini kwa sababu mizigo inakuwa imeshahakikiwa ubora wake.
Aidha, amebainisha kuwa kwa sasa TBS imefanikiwa kuweka wakaguzi watano katika maeneo makubwa ya uzalishaji wa bidhaa zinazoingia nchini walioanza shughuli ya ukaguzi mapema Agosti mwaka huu.
Shirika la Viwango lina wakaguzi jumla watano dunia nzima kuweza kufanya ukaguzi kwa niaba ya shirika na kwa vigezo ambavyo vimetolewa na shirika la viwango.
Kwa upande wake, afisa usalama wa chakula kutoka TBS Bi Coleta Salimbo amesisitiza umuhimu wa usajili wa bidhaa hususan za chakula na vipodozi katika kuhakikisha ubora na usalama wa bidhaa husika ili kulinda afya za watumiaji sambamba na kusaidia wananchi kupata taarifa sahihi ya bidhaa hizo.
TBS kwa mamlaka iliyopewa ina kazi pia ya kudhibiti usalama na ubora wa chakula na vipodozi ambayo yalihamishwa kutoka TFDA kuja TBS. Katika kazi hiyo tunasajili bidhaa za chakula na vipodozi pamoja na maeneo yanayotunzia. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza, kuangalia ubora wa bidhaa zenyewe. Pili, kuangalia sehemu ambazo watauzia au watahifadhia bidhaa zile hazitaweza, yani eneo halitaweza kusababisha bidhaa ile labda kuharibika ikiwa sokoni. Kwa hiyo tunaangalia vitu viwili, ubora na usalama wa chakula na vipodozi, lakini pia maeneo ambayo watahifadhia, watauzia au watasambaza mizigo yao waliosajili.